الكرام وعلى آله وأصحابه الأعلام وتباعه بإحسان إلى يوم يحشر الأنام. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي مقصرة بتقوى الله جل جلاله فقد فاز المتقون. وأحذركم وأحذر نفسي عن عصيان الله، فإن أجسادنا على النار لا تقوى. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال سبحانه: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. وقال قائل: عليك بتقوى الله إن كنت غافلا يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري. فاتقوا الله أيها المسلمون لعلكم تفلحون. أيها المسلمون، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuna furaha kubwa kabisa ndugu zangu katika iman kuweza kukusanyika katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaamrisha waja wake siku kama hii ya leo wakusanyike katika vyumba vya Allah waweze kukumbushana na kufahamishana na kuelimishana na kueleweshana mambo yatakayowakaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajaalie mkusanyiko wetu kama huu uwe ni mkusanyiko wa kheri na baraka na sababu yetu sote kusamehewa madhambi yetu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ayuha almuslimun, amma mawdhu'u khutbatina alyawma biidhnillah, ama kichwa cha maudhui yetu siku kama hii ya leo kitakuwa sirru saadati fi ta'a, siri ya kufaulu duniani, siri ya kufaulu mbele ya Allah. Hauwezi kufaulu ikiwa hautomtii Allah. Hatuwezi kufaulu ikiwa hatutarudi katika sheria ya Allah. Idhan sirru saadati fi ta'a, siri ya kutaka kufaulu, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mambo yako yote yataenda vizuri kabisa. Ayuha almuslimun, kila mmoja wetu sisi anapenda kufanikiwa duniani, lakini Muislamu huwa akikimbizana na kufanikiwa duniani na vile vile kufanikiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kufaulu katika dunia kama hii, lazima urudi kwa aliyeumba dunia kama hii. Yeye ndiye wajua kufaulu kwako kuko sehemu gani, yeye ndiye wajua ni yapi yatakuwa mazuri kwako wewe biidhnillah. Sasa tutege masikio ndugu zangu katika iman, tumsikize aliyeumba dunia kama hii, tumsikize aliyetuumba sisi kama waja wake. Anatueleza ni vipi tukitaka kufaulu, ni sehemu gani tutakimbizana na sehemu kama ile, ni njia gani tutashikamana nayo ili tufaulu duniani kabla ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatueleza katika kitabu kitukufu akisema, waman yuti'i llaha warrasula wa yakhsha llaha wa yattaqihi faulaika humul faizun. Wewe ambaye kwamba wakimbizana na mafanikio, mimi ambaye kwamba nakimbizana na mafanikio, chukua mambo manne, shikamana nayo duniani, Allah atakuinua duniani kabla ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Zajulikana kama sirru saada, siri za watu kufaulu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Maneno manne kama haya twasema ndugu zangu katika imani, fahadhihi alaya jamaat tariqa saadati kullaha. Aya kama hii Imekusanya njia zote za watu kufaulu duniani, njia zote za watu kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadallat ala anna alfawza alhaqiqi la yakunu illa liman jamaa hadhihi alarba'a. Na aya kama hii yatufahamisha haiwezekani kwa yoyote kufaulu ikiwa hatoshikamana na maneno kama haya, na atakayeshikamana nayo bila shaka tafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua jambo la kwanza ndugu yangu katika iman, Allah amesema wa may yuti'illah, ta'atullah, lazima tumtii Allah, lazima tufate maamrisho ya Allah, lazima tushikamane na maamrisho ya Allah. Aqulu lakum ikhwani fillah, wallahi wallahi wallahi, haiwezekani kwa yoyote kufaulu ikiwa tamkhalifu Allah, ikiwa tenda kinyume na maamrisho ya Allah. Na yeyote atakayeenda na maamrisho ya Allah, hata kama sisi tuona amefaulu duniani, lakini mbele ya Allah atakuwa amehasirika kiumbe kama huyu. Kwa kuwa Allah ameanza akisema wa man yuti'illah, lazima tumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo kwamba limefungamanishwa nalo, warasul, lazima tumtii Mtume alayhi salatu wassalam, lazima tufate mienendo ya Mtume alayhi salatu wassalam, lazima tushikamane na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mawili kama haya ndugu zangu katika iman, twasema fata'atullah wa ta'atu rasul ta'atun mutlaqatun, kule kumtii Allah na kule kumtii Mtume alayhi salatu wasalam ni taa ya kilazima. Hatuna khiari katika kumtii Allah, hatuna khiari katika kumtii Mtume alayhi salatu wasalam, kwa kuwa Allah ametueleza ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah, bimaana ta'atan mutlaqa, mtiini Allah kwa chochote atakachoamrisheni na mumtii Mtume kwa chochote atakachoamrisheni. Ndugu zangu katika iman, Allah akituamrisha jambo, mimi na wewe hatuna khiari ya kujadiliana, lazima tushike njia kama ile. Tumejua hikma ya Allah kutuamrisha, alhamdulillah. Hatujajua hikma, lazima tufate njia kama hii biidhnillah. Kwa hivyo jambo la msingi kabisa, lazima tuanze kumtii Allah na kumtii Mtume alayhi salatu wassalam. Wa ta'atu Allah wa ta'atu rasulihi fi kulli ma amar wa fi kulli ma naha, na kule kumtii Allah na kule kumtii Mtume alayhi salatu wassalam ni kwa kila alichotuamrisha Allah, kwa kuwa kufata amri ya Allah pengine ni kutekeleza ibada ambaye kwamba mumeamrishwa, kama vile swala. Fasalatu amru min Allah, swala kama hii ni ibada kutoka kwa Allah na ni amri kutoka kwa Allah, lazima mimi na wewe tuswali, na asiyeswali bila shaka takhasirika. Idhan hii taa ya kushika lazima tuishike. Upande wa pili, taatu tarki ni kumtii Allah kwa kuacha alichokukataza, alichokuharamishia, wachana na jambo kama lile. Idhan nuti'u llaha bitarki ma'siyati llah, tunamtii Allah kwa kuacha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo atakayekuja na mawili ya kwanza kama haya, bila shaka ameanza kushika njia ambayo kwamba ni bora kabisa, ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo twasema fata'atu laysat kalimatun tuqal, kule kumtii Allah si neno tu ambalo kwamba twalitamka eti twasema sisi twamtii Allah. La, maneno pekee hayatoshi ndugu zangu katika imani, bal hiya istislamu kamilun lillahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam fil amri wan nahyi. Kule kumtii Allah ni kujisalimisha, ni kufata, ni kushikamana maneno ya Allah na amri ya Allah na maneno ya Mtume na amri ya Mtume alayhi salatu wassalam. Vitendo vyetu ndivyo vitaamua ni kweli sisi twamtii Allah, ni kweli sisi twamtii Mtume, ama hali yetu itakuwa vipi ndugu zangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasul. Vipi tutamtii Allah? Kwa matendo ambayo kwamba tunayafanya, na kule kumtii Allah na kule kumtii Mtume alayhi salatu wasalam, kuna matunda ambayo kwamba tunapata. Kule kufata amri na makatazo, kuna matunda ambayo kwamba Waislamu wanayachukua. Allah subhanahu wa ta'ala amesema ya kuwa mukitaka kupata janna ya Allah lazima mumtii Allah na mumtii Mtume alayhi salatu wassalam. Allah tumuomba tujalie katika waja wake ambao kwamba amewaandalia jannatul firdaus biidhnillah. Allah amesema waman yuti'i llaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atakayemtii Allah, atakayemtii Mtume alayhi salatu wassalam, bila shaka malipo yake yatakuwa katika janna ya Allah, janna ambayo kwamba ni kubwa na ni pana kabisa, ndani yake kuna neema na starehe za kila aina jamani. Na Mtume alayhi salatu wassalam akatueleza kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, nyote nyinyi umma ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, nyote nyinyi mutaingia katika janna ya Allah isipokuwa yule atakayekataa kuingia katika janna. Masahaba wakashangaa, masahaba wakastaajabu, wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, wa man yaba ya Rasulullah, nani atakataa kuingia janna ewe Mtume alayhi salatu wassalam? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakaye mtii Allah bila shaka, atakaye mtii Allah na Mtume bila shaka ataingia katika janna ya Allah, na atakaye khalifu maamrisho ya Allah, ahalifu maamrisho ya Mtume, bila shaka mtu kama huyu atakuwa amekataa kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo la kwanza kabisa ndugu zangu katika iman, lazima tushikamane na maamrisho ya Allah kwa kumtii na kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Yule ambaye kwamba anamuasi Allah hajaweza kumtii Allah. Amesema aliyosema ya kuwa ta'sil ilaha wa anta tad'i hubbahu inna dhalika fil qiyas muhalun law kana hubbuka sadiqan la ata'tah innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Vipi mtu anamuasi Allah huku anajidai anampenda Allah? Hakika katika uzmizani ya qiyas jambo kama hili liko mbali kabisa. Lau mapenzi yetu yangekuwa kweli kwa Allah, tungemtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa siku zote anayependa kwa anayempenda humtii. Ikiwa utampenda mtu utafata maamrisho yake, na ukimpenda Allah utafata maamrisho yake, ukimpenda mtume utafata maamrisho yake biidhnillah. Chukua la kwanza na la pili, ndugu zangu katika iman, shikamana na maamrisho ya Allah, shikamana na maamrisho ya mtume, kufaulu kuko mbele yako biidhnillah. Ama jambo la tatu, Allah amesema wayakhsha Allaha khashyatullah, lazima tumwogope Allah. Wamesema maulama, alkhashyatu hiya khawfu ma'a ilmin wa ta'dhim. Maana ya khashya ni kumwogopa Allah, kuogopa ambako kwamba ndani yake kuna elimu, na mfahamu ni nani namuogopa, nafahamu kwa nini natekeleza ibada. Kwa nini sisi tutekeleza ibada hivi sasa? Kwa mambo mawili, kwa kumwogopa Allah na kwa kutarajia malipo mema kutoka kwa Allah. Alkhawfu waraja inaingia katika khashya biidhnillah. Allah akasema wa yakhsha Allah, lazima tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada kama hii ya kumwogopa Allah, ndugu zangu katika iman, sana sana wakati uko peke yako, mchunge Allah, mhifadhi Allah. Mbele ya watu kila mtu ni mu'min, mbele ya watu kila mtu anamwogopa Allah. Fakaifa haluka idha khalauta ma'a rabbik, hali yako itakuwa vipi wakati uko peke yako? Hakuna macho ya wanadamu inayokutizama, lakini macho ya aliyeumba mbingu na ardhi inakutizama. Sasa huyo ndio wewe ndugu yangu katika imani. Ukitaka kujua imani yako, angalia imani yako wakati uko peke yako. Wakati unaweza kudhulumu, hakuna anayekuona, sasa pale huyo ndio wewe. Wakati umejifungia peke yako, Hakuna anayekutizama na haramu iko mbele yako, huyo ndio wewe sasa. Sasa hapo utajifahamu kulingana na imani yako, na yule atakayekuwa peke yake amwogope Allah na amche Allah, malipo yake pia ni janna biidhnillah. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Wale watakaomcha Allah, yakhshawna rabbahum bilghaibi, bimaana fil khalwa, tafsir mojawapo matafsir, wakiwa wako peke yao wanamwogopa Allah, watapata msamaha na malipo makubwa kabisa. Ndugu zangu katika iman, raqibillaha fi khalwatik, mche Allah, mchunge Allah wakati uko peke yako biidhnillah, na utapata malipo ambayo kwamba ni bora zaidi biidhnillah. Amesema mmoja katika salafu salih yojulikana kama Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyyi rahimahullah, katika kitabu cha julikana kama Madarij as-Salikin, Imam Ibn al-Qayyim wasema al-khashyatu khawfun maqrunun bima'rifatin. Khashya ni kumwogopa Allah ambako kwamba kumefungamana na elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu man kana billahi a'lam kana minhu akhwaf. Kila atakayemfahamu Allah vizuri lazima atamwogopa Allah. Kila atakayekuwa na elimu ya Allah atamwogopa Allah. Allah amesema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, ni maulama wa kipekee wa kikweli kabisa, hawa ndio wanamfahamu Allah na ndio wamemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Al-Fudail, amesema Fudail bin Iyad rahimahullah ya kuwa man khafa Allah, yeyote atakayemwogopa Allah, dallahu khawfuhu ala taa, ile kule kuogopa kwake kutampelekea kumtii Allah. Kila ukimwogopa Allah, kule kumwogopa Allah kutakupelekea kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man khafa an-nas hala bainahu wa baina at-ta'a, na atakayewaogopa wanadamu hatokuwa ni mwenye kumtii Allah. Ndio kuna ibada unataka kufanya, ukiwaogopa wanadamu hautatekeleza. Naona haya kwa wanadamu, naona aibu kwa wanadamu, wawacha kumtii Allah kwa ajili ya wanadamu. Jambo la msingi kabisa ndugu zangu katika iman, tuweni ni wenye kumtii Allah na vile vile tumwogope Allah wakati uko peke yako. Wakati uko peke yako ukimchunga Allah, Allah hawezi kukuacha biidhnillah. Chukua la tatu ambalo kwamba ni sababu ya watu kufaulu duniani kabla ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jambo la nne, Allah amesema wayattaqi taqwa Allah. Na manne kama haya yote yamefungamana. Awalan, ma'rifatullah. Ukishamjua Allah fatuti'uhu, utamtii Allah. Ukishamfahamu Allah tuti'u rasul, utamtii mtume alayhi salatu wassalam. Ukishamtii Allah na mtume wake, khashyatullah, utakuwa na uoga wa Allah subhanahu wa ta'ala, utamwogopa Allah. Ukikusanya matatu kama haya, utakuja kwa jambo la nne, taqwa Allah, utatekeleza maamrisho yake. Sasa fama maana taqwa? Amesema Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin rahimahullah katika kitabu cha julikana kama Sharhu Riyadhus Salihin, at-taqwa ma'khudhatun min alwiqaya, ay taqi nafsaka minan nar. At-taqwa ni kalima limechukuliwa katika kinga, katika pazia, ni jambo ambalo kwamba lamkinga mwanadamu kutokana na moto wa Jahannam. Bi amraini ithnaini, taqwa imefungamana na mambo mawili, bifi'li ma amara Allah, kwa kutekeleza aliyoyamrisha Allah, wa tarki ma naha anhu, na kuacha yale ambayo kwamba Allah ameyakataza. Hiyo ndio yajulikana kama taqwa. Khatib wa siku ya Ijumaa akisimama katika mimbar kama hii na mimbar zote za kidunia, lazima aanze kuambia Waislamu ittaqullah, mcheni Allah. Hatuwezi kufaulu bila kumcha Allah. Ndugu yako leo akikwambia ittaqillah, mche Allah, yamaanisha tekeleza ibada, Ama wacha maasi. Hiyo ndio maana ya taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo kama hili ambalo kwamba ni la taqwa liko na faida mingi sana ndugu zangu katika iman, ambazo kwamba zimekuja ndani ya Qur'an, ambazo kwamba zimekuja katika sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo shika manne kama haya. Kwanza kabisa kumtii Allah, kumtii Mtume alayhi salatu wassalam, muogope Allah, kuwa ni mwenye kushikamana na ibada ya Allah, bila shaka utafaulu duniani kabla ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sote twamwomba Allah tusamehe madhambi yetu, aturegeshe katika dini yake kuregea ambako kwamba ni kuzuri, atuonyeshe njia haki kuwa ni haki, atuwezeshe kuifata, atuonyeshe njia ya batil kuwa ni batil, atuwezeshe kuiepuka. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfirullaha inna Allaha kana ghaffara. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله مرة أخرى أيها المسلمون لعلكم تفلحون. Ndugu zangu katika iman, mtu amekuja na mambo manne ambayo kwamba tumeyataja, malipo yake yatakuwa ni yapi? Msikize Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, faulaika humul faizun. Atakayeshika manne kama haya asiwe na shaka kiumbe kama huyu, asiwe na wasiwasi kiumbe kama huyu. Bila shaka watu kama hawa wamefaulu duniani. Bila shaka watu kama hawa watafaulu siku ya kutolewa roho. Bila shaka watu kama hawa watafaulu katika kaburi zao. Bila shaka watu kama hawa watafaulu siku ya kiyama mbele ya Allah. Ni jambo, ni ujumbe ambao kwamba umetoka kwa Allah. Faulaika humul faizun. Bila shaka watu kama hawa wamefaulu kufaulu kukubwa kabisa, ndugu zangu katika imani. Ayi annajuna minan nar, wataepushwa na moto wa jahannam watu kama hawa. Twamwomba Allah tuepushe sote kutokana na moto wa jahannam. Addakhiluna aljanna, na watu kama hawa sehemu yao, mashukio yao yatakuwa katika jannatul firdaus. Ya Rabbi, kwa siku bora na tukufu kama hii twakuomba kwa huruma yako tujaalie katika watu wa jannatul firdaus ya Rabbi. Idhan as-suadau fi dunya wal akhirah, na watu kama hawa wataishi maisha mazuri kabisa, maisha ya amani kabisa duniani, na wakikutana na Allah ni mambo mazuri kabisa biidhnillah. Allah amesema faman zuhziha 'anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, atakayeepushwa na moto wa jahannam kwa kufuata maamrisho ya Allah duniani, wa udkhila aljannata, aliyeshikamana na maamrisho ya Allah duniani anaenda kupata janna. Allah anasema faqad, qad yajulikana kama harfu taukid, faza ni fi'lu almadhi, na ikija harfu taukid, ikija qad kabla ya fi'lu almadhi, hiyo ni taukid, kuakidisha maneno kama haya ni maneno hayana wasiwasi kabisa. Ndio Allah amesema faqad faz, watu kama hawa bila shaka wamefaulu, ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo tutasema katika matunda ambayo kwamba tutayapata katika kushikamana na yote kama haya tulivyosema ni janna na kuepushwa na moto wa jahannam biidhnillah. Vile vile naili mahabbatillah, kushikamana na yote ambayo kwamba tumeyataja utapata mapenzi ya Allah. Allah tuomba turuzuku mapenzi yake biidhnillah. Allah amesema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, malipo itakuwa nini? Yuhibbukumullah. Kama kweli nyinyi mwampenda Allah, mfateni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa maneno yake, kwa vitendo vyake, kwa maisha yake. Natija itakuwa nini? Mutapata mapenzi ya Allah. Allah atawapendeni biidhnillah. Kwa hivyo atakayeshikamana na yote kama haya atapata mapenzi ya Allah. Atakayepata mapenzi ya Allah atapata radhi ya Allah. Atakayepata radhi ya Allah, Jannatul Firdaus itakuwa ni mashukio yake biidhnillah. Vile vile katika Matunda ambayo kwamba twapata kwa yote ambayo kwamba tumeyataja hapa duniani, as-sakinatu wat-tumaninatu fil qalbi. Atakayekuwa katika amri ya Allah, ashikamane na maamrisho ya Allah duniani, Allah atakupa as-sakina, utulivu wa nafsi. Ikhwani fillah, kila mtu duniani leo iwakimbizana na utulivu wa nafsi. Yule mwanabiashara iwataka apate mali mingi, atulize roho yake. Yule mwalimu, yule mwanafunzi, yule imam, yule nani, wote wanakimbizana na utulivu wa nafsi. Lakini wengi kati ya watu wamekosea njia ya kupata utulivu wa nafsi. Ndugu zangu katika iman, utulivu wa nafsi haupatikani katika mali jamani, haupatikani katika vyeo jamani. Utulivu wa nafsi wapatikana wapi? Kwa maneno ya Allah, kwa sheria ya Allah, kwa kujinyenyekeza kwa Allah. Allah amesema, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wale ambao kwamba wamemwamini Allah na mioyo yao yatulia katika kutajwa Allah. Ala yajulikana katika lugha ya Kiarabu harfu al-intibah. Harfu al-intibah bimaana zindukeni enyi wanadamu, eleweni enyi wanadamu, bidhikrillah, katika kumtaja Allah mioyo yenu itatulia. Mafhumu al-mukhalafa ni ipi? Kwa mbali na maamrisho ya Allah hamwezi pata amani katika hii dunia. Allah amesema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Yule ambaye kwamba iwasema yuko na stress, yule ambaye kwamba iwasema yuko na depression, ambaye kwamba iwasema maisha yake ni magumu, na kupa funguo moja peke yake, na ni swali ambalo kwamba nawaachia ndugu zangu katika iman, kaifa haluka ma Allah, hali yako ni vipi na Mungu wako? Rudi nyuma, regea maisha yako, regea yote ambaye kwamba umeyafanya, utakuja kujua matatizo katika maisha yako ni wapi yametoka. Rekebisha, Allah atarekebisha maisha yako biidhnillah. Wacha mambo ya haram, Allah atabadilisha maisha yako biidhnillah. Allah tumuomba turegeshe katika dini yake, kuregea ambako kwamba ni kuzuri. Atuonyeshe njia ya haki kwani haki atuwezeshe kuifata, atuonyeshe njia batil kwani batil atuwezeshe kuiepuka. Yote ambayo kwamba tumeyasema, tumuomba Allah atupe nguvu na siha na afya, tuweze kumwabudu vizuri kabisa, na tuweze kumtii vizuri kabisa, tuweze kumfahamu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na tuweze kushikamana na sunna za bwana mtume alayhi salatu wassalam. Allah twamuomba aturuzuku khashyatallahi fi sirri wal alania, tumuogope katika siri na vile vile tukiwa mbele ya watu biidhnillah. Na kwa huruma yake twamuomba sote atuondoe katika dunia kama hii akiwa yuko radhi na sisi, na aturuzuku jannatul firdausi biidhnillah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallu wa sallimu ayyuhal muslimun على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه وهو نبيكم صلى الله عليه وسلم، كما قال سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك، اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك، وأسعدنا بتقواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في السودان، اللهم انصر المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، اذكروا الله العظيم كثيرا يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما.